Unajua kuna baadhi ya vitu ambavyo kila mtu anapaswa kutambua, hasa hili swala la Diamond Platnumz na mwanadada ZUCHU. Unajua tulio wengi tunafahamu kuwa ZUCHU leo hii ametangaza kuwa ameachana na msanii Diamond Platnumz, kana kwamba ni watu ambao walikuwa wanadate, yani watu ambao wapo kwenye mahusiano ya kimapenzi. Lakini siku za hivi karibuni bwana, kulikuwa kuna story kuwa ZUCHU ameachana na Diamond. Pia wengi tuliweza kuona kwenye Insta story ya ZUCHU, yeye ndo alikuwa ameandika kuwa this time nimejiondoa kwenye upande wa Diamond Platnumz, yani sio mpenzi wake tena au hawapo tena kwenye mahusiano ya kimapenzi. Sasa hii issue bana, binafsi kwa wewe ambao ulikuwa hujajua, naweza nikakwambia hii issue kwa asilimia 90 imekaa kibiashara. Kwa watu ambao hawajui nini maana ya biashara, nitakupa pointi hivi. Unadhani vipi? Sawa, lebo ya WCB inamilikiwa na Diamond Platnumz. Umeona, leo ZUCHU ameondoka kwenye maisha mazima ya Diamond Platnumz. Unadhani ni kitu ambayo inakaa sawa hapo? Yani kana kwamba ZUCHU anavyoamua kujitoa upande wa Diamond, yani kana kwamba aamue kabisa na kujitoa kabisa kwenye lebo ya msanii Diamond Platnumz. Yani hiyo ndo point. Lakini ukituambia eti umeachana na Diamond Platnumz, yeye ndo mmiliki wa lebo ya WCB, lebo ambayo inafanya vizuri Afrika Mashariki. Ukituambia eti umeachana kimapenzi na Diamond Platnumz alafu bado upo chini ya lebo yake, ni kitu ambacho hakikai sawa, wala ni kitu ambacho hakileti mantiki kwenye jamii. Ila umetuaminisha kuwa umeachana na Diamond, iaminishe jamii kuwa umejitoa kabisa na kwenye lebo, yani kama lebo ndo ilikuwa inasimamia mziki wako, jiondoe kabisa, tangaza kabisa bana, mimi nimejitoa WCB kwa 1 2 3. Lakini ZUCHU yeye ametuambia kuwa ameachana na Diamond Platnumz katika masuala mazima ya mahusiano. Ni kitu ambacho hakiwezekani, na ndio maana nasemaje, hii ni kama drama, hizi ni kiki tu. Kwa stori za chini chini ambazo nimezipata, kuna baadhi ya watu pia wanasema ZUCHU amejifungua. Kwa hiyo kujifungua kwake kuna nafasi fulani hivi ambayo hapo alipo anataka arudi, kwa sababu wakati alikuwa mjamzito kuna vingi sana, kuna stori za chini chini ambazo zilikuwa zinaendelea. Kama utakuwa umeangalia ile nyimbo ambayo inaitwa I Love You, ukiangalia vizuri ile nyimbo kwenye video utagundua kwa wakati anashuti ile video ZUCHU alikuwa yupo katika hali fulani hivi ya ujauzito, na inasemekana pia amejifungua kabinti kakike. Kwa hiyo sasa kuna namna hii attention aliyokuwa ameitumia kana kwamba ZUCHU anataka arudi, anataka arudi kwenye nafasi yake aliyokuwa nayo mwanzo. Kwa hiyo sasa ndo ametumia attention kama hii hapa ili kuweza kuwaaminisha watu kuwa yeye ameachana na mshikaji. Lakini kiuhalisia au kwa wachambuzi wa mambo wanakwambia hii ni kitu ambayo haina usawa, ila ni issue ambayo imekaa kibiashara. Jana Baba Levo alikuwa anafanya interview akiaminisha watu pia kuwa kuna kitu kuna ugomvi ambao upo kwa ZUCHU na Diamond, kana kwamba kuna vitu ambavyo yeye binafsi ataviweka sawa, yani kana kwamba si wameachana, ZUCHU saitangaza wameachana. Ye Baba Levo alikuwa ameongea kuwa atawapatanisha ili mambo yaweze kuwa sawa. Hili neno kuwapatanisha, watafiti wa mambo Wanajua kabisa nini ambacho kinaendelea kwa Diamond na ZUCHU. Tunafahamu pia aliyetoa taarifa hii ni Baba Levo. Baba Levo ni watu wa karibu kabisa ambao wako kwa Diamond Platnumz. Kwa hiyo hii ishu ya kusema eti kuachana kwa Diamond Platnumz na ZUCHU ni ishu ambayo haina ukweli kwa asilimia 85, kwa sababu ni kitu hakiwezekani. ZUCHU ameuaminisha umma kuwa ameachana na Diamond, lakini si kweli. Umetuambia umeachana na Diamond, basi tangaza bana, nimejitoa WCB, wala kwenye Instagram yako tusione picha ambazo ulikuwa umezifanya ulizokuwa umezipiga na Diamond Platnumz. Kwa hiyo hivyo, hebu sikiliza hiki kitu alichokuwa amekiongea hapa Baba Levo. Nafikiri utaamini haya ambayo nakwambia kuwa yana ukweli fulani ndani yake, kutokana na haya machache aliyokuwa ameongea Baba Levo. Lakini ukisikiliza vizuri the way alivyokuwa na speech, basi kuna vitu ambavyo unaweza ukavigundua. Utagundua tu ishu ambayo imetengenezwa kwa Diamond Platnumz na ZUCHU ni ishu ya kibiashara, haina ukweli. Oya, sikiliza hii hapa, utanipa majibu.
Free audio post-production by Alphonic.com.
Nashukuru, nadhani watu walikaa hapa wakategemea Baba Levo utatoa tamko sijui la Diamond na ZUCHU na vitu gani gani. Nataka niwaambie tu wazi kabisa kwamba ni kweli kuna ugomvi na kiuhalisia huu ugomvi ambao umetokea unaweza ukapelekea hawa watu wakatengana. Tunazuia hilo lisitokee kwa sababu mimi nikimwangalia ZUCHU, nikimwangalia na Diamond, naona ni watu wanapendana sana. Kwa hiyo tutaangalia ni nini kinachosababisha tatizo, tutazuia. Na nataka niwahakikishieni Diamond ataenda kuimba Kigoma akiwa na furaha, kwa sababu mpaka tunafika tarehe 20 tunapoenda Kigoma kuzindua SGR, Diamond atakuwa na mke wake washapatana na mambo yatakuwa ni mazuri, na hakika hata sarakasi ataruka pale mbele ya mama kuhakikisha mambo yameenda sawa sawa.